Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Watukufu Waislamu, kutokana na watu wengi kusahau sunna ya kuomba dua wakati wa kufutari, tumeona leo insha Allahu taala tuwakumbusheni kuhusiana na sunna hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi sahih ya kuwa inna lisaimi fi inda fitrihi da'watan, inna lisaimi inda fitrihi da'watan, hakika mfungaji zama za kufuturu kwake anayo fursa na anayo nafasi ya kunufaika na kuomba dua. Kwa maana kwamba unapofunga basi ikifikia wakati unafuturu au unapata futari yako, iwe maji iwe chochote, basi pale muombe Allah subhanahu wa ta'ala katika kheri za dunia na akhera. Muombe Allah akupe siha, muombe Allah akuondoshee mabalaa, akupe mwongozo uliokuwa mwema uweze kunufaika katika maisha yako haya. Naomba chochote unachotaka. Ndicho Mtume sallallahu alaihi wasallama anachomaanisha. Na imekuja katika baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallama amefundisha dua za kuomba. Miongoni mwa dua ambazo zimesuniwa ni pamoja na kusema ya kwamba dhahaba dhama'u wa batallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Dhahaba dhama'u wa batallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Hii ni dua unaweza ukaomba pia. Nitarudia mara ya mwisho upate kuikariri. Dhahaba dhama'u wa batallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Na pia ni katika sunna ukienda kufutari kwa mtu, labda amekualika kukufutarisha au hajakualika, pengine kakupa tutende hivi, kakupa maji, au kama msikitini vile watu wanagawa, mnakuwa mnapewa ile futari mpate kufutari, basi unaweza kuwaombea dua wale waliokufutarisha kwa kusema akala ta'amakumul abraru wa sallat alaykumul malaikatu wa aftara indakumus saimun. Akala ta'amakumul abraru wa sallat alaykumul malaikatu wa aftara indakumus saimun. Hii unaweza kuombea dua wale ambao wamekualika ili uweze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwalipa kutokana na kheri ambayo wameifanya. Haya ni machache tumependa kukumbusha kutokana na sunna hii ambayo watu wengi hakika wameghafilika. Mtu baada ya kuzama jua basi haraka anakimbilia kwenda kupata zake maji, kupata futari, anasahau fursa hii adhim, fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mafundisho sahihi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupatia. Tusipoteze fursa hii, na Ramadhani hii sasa imeshafika, tunaenda kuigawa. Hakikisha siku zilizobaki insha Allah usizipoteze, bali unapata ujira mkubwa na unapata nafasi hii, hasa ikawa ndio Ramadhani yako ya mwisho, au kwenda kupitia Ramadhani hii baadhi ya mambo yako yakawa vizuri katika khairi zako ambazo unazokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufungulia. Shukran wa barakallahu fikum. Allah tupe khairi katika mwezi wetu huu mtukufu na tujalie kuwa katika watu ambao wametekeleza ibada yake kamili kama alivyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala.